Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba, tunaendelea kuzungumza na mabingwa wa leo ndani ya mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo. Tayari wana furaha na tabasamu kubwa la kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe mnasema nyinyi sio wageni, tayari mshazoea hizi purukushani.
Of course. Kabisa. Sisi sasa hivi sio wa kufanya sherehe tena. Sisi sasa hivi tunapita tu alafu tunaangalia mbele huko kitaenda kutokea nini, lakini sisi tushavuka au kuingia makundi tuanze ku jamani dum, dum, tuite madufu msharo.
Mshavuka huko. Kwani kuna watu waliita madufu.
Kaka, hujasikia? Ninavyokuambia leo kuna party. Mwenyewe nimealikwa nikiwa kama mshabiki wa Simba.
Leo hii. Leo
Mwenyewe nimealikwa kuna party, ndugu zetu wana party. Party wamekuja wameingia hatua ya makundi baada ya miaka 23.
mitano.
Umenikumbusha miaka 25. Unajua miaka 25 sasa hivi kama una mtoto wa kike umemzaa enzi hizo, sasa hivi je kashachumbiwa, na ninavyokuambia sasa hivi anaolewa na yeye pia ana mtoto. Kwa hiyo wana haki kabisa ya kufanya sherehe.
Kwa hiyo
Na mimi nawapongeza ndugu zangu. Kusema kabisa kabisa wana haki ya kufanya sherehe, lakini sisi tumeshavuka huko.
lakini wanasema sherehe wanaianza maana wamejipanga na zitaendelea hivi kila hatua ambayo wanapita.
Wamesema, lakini na mimi nataka niwakumbushe, hii ni Champions League, ni ligi ya mabingwa, yani ligi ya watu ambao wameshindikanika. Ushaelewa? Kule walipotoka kule kwenye mchekea mchekea, huko hakuna shirikisho huko.
Wameshindikana wapi shirikisho? Finalists
Na kuthibitishia hicho kitu, walishinda goli 2 mechi ya Rwanda ile. Walishinda mechi Kigali Rwanda, si ndio eh? Lakini hapo wamekuja wameshinda kimoja tena mpapase mpapase cha macho. Tena wamefunga timu ambayo kwao kuna vita, hawajacheza mpira zaidi ya miezi 6.
Kwa hiyo wamepata mchekeo.
Wamepata mchekia. Ninachoambia ndugu zetu kwamba huku sasa sio shirikisho, huku ndio klabu bingwa, hii ni ligi ya mabingwa. Kuna Al Ahly huku, kuna Simba, kuna Mamelodi Sundowns, yani kuna watu wagumu wagumu hivi mashababi ndio hapo huku.
Wanasema wamejipanga nao wote.
Na sisi tunataka tupange kundi moja na wao kama itawezekana.
Simba Yanga ndani ya kundi moja.
Kundi moja, alafu tuangalie sana atakayeenda hatua robo finali.
Bwana, mnajiamini?
Kwa sababu sisi tunajua kwenda robo finali sisi tushazoea, sio shida zetu tena. Yaani sisi Simba sasa hivi kucheza robo finali yani imekuwa timu fulani ya kujimwamba fai, yani uhakika yani.
Ni mtani
Yani uhakika.
yoyote anafunga, wanasema safari hii ndio wamejipanga kinamna hiyo. Unataka upangwe nao kundi moja. Vipi mwana Simba?
Hao yote yanafunga, lakini sisi wanajua kama tuna Kibudi mkandaji pale. Tukipanga kundi moja wanajua kama Kibu atakanda. Kwa hiyo sisi tunaomba kama kafu kwa inawezekana, hebu hao ndugu zetu hawa mdomo mdomo mwingi sana hawa. Yaani wamekuwa kama vile wamekula ngende. Hebu tuwekeni kwenye kundi moja au tuone sasa nani atakayeenda hatua robo finali. Sisi na wao.
Simba na Yanga ndani ya kundi moja.
Yaani naisubiri kama itakuja kutokea kweli, naisubiri sana.
Bwana, tuzungumzie huu mchezo wa leo japo kwa dakika chache. Simba dhidi ya Power Dynamo ni mchezo mgumu, inatosha kusema hivyo, mchezo wa mtafute mtafute. Na nilikuona mwana Lunyasi dakika 45 za mwanzoni bado pressure ilikuwa juu zaidi. Ni namna gani ambavyo ulikuwa unajitafuta kufuzu hatua hii? Vipi mchezo huu wa leo unaleta matumaini gani huko mbele?
Ya, kwanza ni cha kwanza nilitegemea mchezo utakuwa mgumu sana sana, japokuwa sio kwa kiasi hichi, lakini nilitegemea mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu kule Zambia tulipata goli 2-2. Kwa hiyo sisi tulikuwa na advantage kubwa sana ya kwenda hatua inayofuatia. Lakini wenzetu wamekuja kutusurprise, wamekuja na mpango mkakati upya, timu yao kocha amejua namna gani ya kuipanga, namna gani ya kucheza, wamekuja kutupa upinzani mkubwa sana pale Dynamo. Kwa hilo unajua siku zote bwana wanasema usijisifu unayokimbia, lakini lazima pia yule anayekukimbiza umsifie. Leo Power Dynamo walikuwa bora. Lazima tuseme ukweli. Power Dynamo walikuwa bora kwa kiasi chao, walikuwa bora bora bora. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imekwisha, tunafaidika na sisi, tunaenda.
Na zile dakika 45 za mwanzo ambapo yeye alikuwa anaongoza, ulikuwa katika hali gani?
Sikwambii, nilikuwa katika hali ngumu sana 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 sana. Yaani nilisimama baadaye nikajikuta niko chini bila kutambua. Lakini chini ya benchi, chini kabisa ni mechi yani sielewi, lakini walikuja kunivuruga wale watu ambao walikuwa wanarusha chupa.
Chini wapi? Chini
Nikasema hii Simba, hii Simba, hii Simba ya Tanzania, hii Simba ni yetu sisi. Na mashabiki wote tumekuja Azam Complex hapa kuishabikia Simba. Why tunarushia chupa wachezaji wetu? Mimi sasa unajua mimi ni mkorofi. Mimi ni mkorofi kweli. Lakini leo ndo nilikuwa niko katika ile movement ya kutuliza, jamani, jamani tulieni, mnafanya nini jamani?
Tuombe dua. Tuzungumzie mchezo.
Tuombe dua. Tuombe dua yani game Nikwambia kuna vitu tumefanya hapa hajawahi kufanyika, lakini ili mradi Simba ipate ushindi.
Vitu gani
Ah, vitu vingine siri dadangu tu hiyo hapa. Siri vitu vingine hivyo. Ili unajua sisi mashabiki wa Simba, hasa sisi wakereketwa, huwa tunafanya kila linalowezekana ili Simba ipate ubingwa. Hata ikitokea Simba haijapata ubingwa, yes of course, yani ni matokeo tu ya mpira, ni matokeo tu ya mpira, lakini sisi huwa tunaumia. Tunakuwa katika hali mbaya sana sana sana.
tunauzungumzia mchezo wa mbele, tumemalizana na leo akiwa tunawazungumzia Simba ambao tayari wamerejea katika michuano hii ya Klabu Bingwa Barani Afrika hatua ya makundi. Tunasubiri kundi lenu sasa lichezeshwe. Mchezo wa ligi ndani Tanzania Prison, lakini mchezo mwingine mbele dhidi ya Singida. Tunauangazia mchezo wa African Football League Al Ahly tayari Disemba tarehe 20 Oktoba mnaenda kukutana naye pale katika dimba la Mkapa, wenyewe mnapaita Rupaso. Vipi?
Tunaanza kwa Al Ahly. Sisi mara nyingi hata hii mechi ya leo hapa ingepelekwa pale Lupaso pale Benjamin William Mkapa, hao wale wangekufa goli nyingi sana. Lakini hapa Complex hapa, unajua jana kuna ndugu zetu walicheza hapa, unajua ndugu zetu kidogo katika mambo ya fani wako vizuri, ndio maana mechi ikawa ngumu.
Kwa hiyo mchezo wa jana umechangia leo.
Mechi imekuwa ngumu, lakini sasa sisi sasa hivi akili yetu na mawazo yetu tunaangalia Super League tunakwendaje. Hawa Mbeya, juu Coastal Union, juu Yanga, sisi hatusumbui, shavuka huko tunapiga. Yaani kama tumeweza kumtoa Power Dynamos, bingwa wa Zambia, tumeweza kumtoa katika mashindano makubwa kabisa Afrika. Hawezi kutusumbua sisi Yanga, hawezi kutusumbua Power Dynamos hata siku moja. Hawezi kutusumbua Kagera sijui, hawezi kutusumbua nani hawa Tanzania Prisons. Hawa ni watoto sana sana sana. Tunapiga wote. Yaani hao uhakika.
Neno moja kwa mtani.
Kabla neno moja, umeniona kwanza leo?
Leo umekula mamba kali.
Yaani leo nimepiga mikato fulani na kuibia siri.
Leo ulikuja na matokeo.
Jana niko zangu nyumbani, niko na ndugu yangu bwana K Mzwanda.
James Wanda.
Kapokea simu. Ah, nani namba ngeni? Vipi? Halo, hey. Unaongea na Kiga? Eh, naongea na Kiga. Ah, lakini sauti nilikuwa tena nishajua.
Piga mnyama.
Ushajua unaongea nani? Nikamwambia
Nani?
tajiri sikujue.
Nani?
Tajiri mwenye kampuni moja inaitwa Medali Motors.
Yupi?
Unamjua?
Semaji lakini AHMED ALLY.
Aya. Akanambia, nikamwambia nishakujua tajiri, tajiri mpya mjini.
Kiga
Nikamwambia Naomi unasemaje bosi wangu? Unajua tena bosi akishakupigia afu sasa unajua sasa hivi Ahmed Ally milioni 400, 500, 600 hivi kwake hachezi mbali.
lazima ucheke kidogo.
Hata wewe nakwambia, nakuibia siri, hata wewe jipendekeze pendekeze wewe.
Kwa hiyo ndio semaji lenye hela zaidi.
Pesa ipo, pesa ipo ya kutosha. Simu yangu ina maagizo. Nikamwambia nakusikiliza bosi. Unajua kauli yake kwetu sisi amri tena.
Ndio.
Akasema ninaona kila mtu sasa anaongea kwenye media, kila mtu anaongea ovyo ovyo, mashabiki wengi wanaongea ovyo ovyo sana kwenye mtandao. Yaani kuna mashabiki wengi unajua Simba sasa hivi, hiyo ni sema wananunuliwa, si vipi, lakini wanaongea yani kuchafua kusema kweli. Mshabiki wa Simba hasa ambaye kindaki ndaki wewe moyo wako upo Simba, unatumia gharama zako, unanunua jezi, unakuja kuingia uwanjani kwa pesa yako, huwezi kuisema Simba vibaya. Hata kama inafanya vibaya. Unachotakiwa unaomba dua tu timu yako ije ikae kwa mstari. Basi bwana.
Semaje?
Msemaje? Nakupa maagizo. Nikamwambia, "He, unatumia jina gani?" Nikamwambia bwana mimi natumia jina la Kiga. Akaniambia sasa hiyo jina la Kiga libaki katika cheti chako za kuelewa. Kuanzia leo hii nakupa jina, wewe utaitwa kiongozi wa nidhamu majukwaani.
Kiongozi wa nidhamu majukwaani.
Majukwaani. Kwa hiyo unavyoniona hivi nipo kwenye ajira mpya. Simuona? Ndio maana leo nikavaa buti moja, sio buti. Ili buti majukwaani.
Kiongozi wa nidhamu majukwaani. Tunazungumza na kiongozi wa nidhamu majukwaani.
Majukwaani. Naam, naam.
Tunatuliza zile pressure zote za mashabiki.
Yaani leo pressure zote mimi ndo natuliza kule. Unajua mimi nilikuwa mkorofi mkorofi, mtu fulani hivi sieleweki, na mimi nilikuwa nipo katika ile kundi.
Sawa kiongozi.
Lakini leo mimi nilikuwa nipo kule, naambia jamani tulieni, hii mechi bado.
Ulikuwa down leo.
Hii mechi bado. Na uhakika na John Bocco lazima atafanya balaa kubwa.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.